Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Siku ya leo tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2022 ni siku maalum sana kwa benki yetu hii ya Maendeleo, ambayo tunakumbuka siku ya kuzaliwa au kuanza kwa benki, ambayo benki hii ilianza tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2013. Na benki hii ilianza ikiwa na mtaji wa shilingi bilioni 4.5, na huo mtaji ulipatikana kutoka kwa wadau mbalimbali, lakini akiwepo kanisa letu la Kiinjili cha Kilutheri Tanzania, washarika mbalimbali, lakini zaidi Watanzania wote ambao walinunua hisa kupitia soko la hisa la Dar es Salaam. Na ni benki katika historia ya Tanzania, ni benki ya kwanza kusajiliwa kwenye soko la hisa la Dar es Salaam pindi ilipoanzishwa, kwa maana tupitia dirisha la Enterprise Growth Market ambalo lilikuwa linaanza, na sisi Maendeleo Bank ndio waanzilishi. Na katika kipindi cha miaka 9 tulioanza, tulioitumikia huduma hii ya kibenki, Maendeleo Bank imeweza kupiga hatua kubwa pamoja na changamoto nyingi ambazo zilitokeza katikati ya miaka hiyo. Maendeleo Bank imeweza kupata wateja zaidi ya 60,000 kwa miaka hii 9, na Maendeleo Bank pia imeweza kupata amana za wateja ambazo zinafikia zaidi ya shilingi bilioni 72. Na pia benki hii imeweza kutoa mikopo ambayo iko mikononi mwa Watanzania mbalimbali zaidi ya shilingi bilioni 61. Na benki hii pia tumeiona ikiendelea kukua, ambapo amana zake zimeweza kukua, na lakini pia cha msingi thamani au total asset au mali za benki hii zimeweza kukua kutoka ile iliyokuwa nayo mwaka 2013 ya 4.5 billion, na sasa hivi tunaongelea zaidi ya shilingi bilioni 102. Ni ukuaji ulio mkubwa sana. Lakini zaidi ambacho kinaonyesha uimara wa benki hii ni kukua kwa mtaji wake. Tunaamini sasa kwamba ustawi wa benki ni pamoja na mtaji. Mtaji wa benki ulioanza nao mwaka 2013 ulikuwa ni shilingi bilioni 4.5. Lakini sasa hivi tunaona benki hii imekuwa na mtaji wa zaidi ya shilingi bilioni 16. Kwa mtaji wa benki umekuwa kutoka bilioni 4.5 mpaka shilingi bilioni 16 zaidi ya hapo. Na tunaendelea kukua kwa sababu benki na malengo ya kuwa benki ya kitaifa hivi karibuni. Na tunawashukuru sana wateja wetu, wadau wetu mbalimbali, lakini pia regulator wetu ambao ni Benki Kuu ya Tanzania na pamoja na mamlaka ya mitaji Capital Market Security Authority, ambao kwa pamoja wakiendelea kutushauri sana, na pia imekuwa ni baraka sana kwa benki kwa sababu miongozo yao na ushauri wao na maelekezo yao mahali mbalimbali imekwamua benki na pamoja na benki zingine zote katika kukua na kuendelea kutoa huduma bora hapa nchini. Na benki hii kwa kipindi hiki cha miaka 9 tumepata mafanikio mengi. Mojawapo ni kutambuliwa kwa benki bora Tanzania mara mbili, na tumetambuliwa ni tunzo la heshima ambayo tulipata kupitia kwa soko la hisa la Dar es Salaam ya DSE mwaka 2017 na mwaka 2019. Ni sio jambo rahisi.
Naitwa Mchungaji Frank John Kimambo na nimemwakilisha Baba Askofu mahali hapa. Na namshukuru Mungu sana kwa ajili ya Maendeleo Benki, kama jinsi ambavyo mmesikia leo kwamba ni miaka 9 tangu kuanzishwa kwake. Haikuwa kazi rahisi sana. Kama jinsi mnavyosikia kwamba tulianza na tawi moja ambalo ni hapa tulipo, na sasa hivi tuna tawi lingine kule Mwenge, tuna tawi lingine kule Mbezi, lakini pia tuna tawi lingine kule Kariakoo. Na kwa ajili ya mpango wa benki ni kwa ajili ya kuweza kuenea kote. Tuna mawakala mbalimbali sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tunapokuwa tunaihesabu miaka 9 kwamba tulianza na tawi moja na sasa hivi tuna matawi hayo karibu 5, kwa kweli ni kitu cha kumshukuru Mungu sana. Na kama jinsi mlivyomsikia mkurugenzi mtendaji ya kwamba tulianza na wateja wachache na sasa hivi tuko wateja wengi na mtaji pia wa benki umekuwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba ni miaka 9 lakini benki imefanya mambo makubwa kuliko hata umri wake. Hilo ndilo ambalo ningeweza nikalisema.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.